Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tupo salama na tupo vizuri wote, na hayo ndiyo matumaini yetu, na we would like to take this opportunity chance kuweza kumshukuru kila mmoja ambaye amekuwa karibu katika channel hii, amekuwa karibu nasi kupitia channel ya YouTube ya Tahfidh Online Madrasa. Kongole kwa kila mmoja ambaye ameweza kusubscribe account ya Tahfidh Online Madrasa na kuweza kusikiza darasa mbalimbali na kufaidika. Sisi tunasema shukran sana, na hiyo ndiyo njia nzuri ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imekuja ikiwa ni kama sehemu ya baraka, ikiwa ni sehemu ya neema na ni njia mojawapo ya kuweza kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hongera kwa kila mmoja ambaye amesubscribe account hii na anaendelea kuyafuatilia mazuri ambayo yanatumwa katika account hii. Tuiombee kheri channel hii iweze kuwa kubwa zaidi, iwanufaishe watu wengi zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, leo ni siku nyingine kipekee, siku ya Jumapili ambapo ni tarehe 18 mwezi, I mean tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2025 miladia, sawa na tarehe ya Kiislamu ama tunasema kwamba mwezi wa Kiislamu sawa na tarehe 27 Rabiu Thani mwaka 1447 Hijria. Karibu sana, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujifunza fiqh, tutakwenda kujifunza fiqhi. Somo letu insha Allah litakuwa ni fiqhi, na haraka haraka niweze kushare kitabu changu ili wewe ambaye unafuatilia ama utakayefuatilia kupitia YouTube basi apate nafasi ya kuweza kuona kile ambacho leo biaunillahi tabaraka wa taala tunakwenda kujifunza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kitabu changu kina load hapa inshallah, na muda si mrefu kitafunguka. Na kitu ambacho nawaomba, darasa mbalimbali zimepita, zipo kwenye channel yetu hii. Jambo la msingi ni wewe kuendelea kufuatilia ili uendelee kujifunza mambo mengi inshallah. Kwa hiyo leo inshallah tutajitahidi tuweze kukimaliza hichi kitabu chote cha fiqh, tujue yale ambayo yameandikwa na yale ambayo tutakayokwenda kuyapatia faida insha Allahu taala. Kwa hiyo kitabu chetu ni ukurasa wa 15 kuelekea 16. Hapa kwangu mimi inaonyesha 16, hapa inaonyesha 15.
Kwa hiyo unaweza ukafungua, lakini nimetuma pia screenshot katika grupu. Kwa hiyo mtu anaweza pia akafungua akafananisha hiyo sehemu. Nimetuma pia kitabu nimetuma jana kwenye grupu, lakini pia hapa kwenye skrini pia kinaonekana. Kitabu ni hiki hapa ambacho pia nimekitagi. Sawa sawa, eh? Kitabu ni hicho hapo. Nafikiri kila mmoja anakuwa na uwezo wa kuweza kukifungua. Kitabu ni hicho hapo. Naam. Kwa hiyo tutaanzia hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuisoma taarifu al-ibada, kusoma maana ya ibada, ibada maana yake ni nini? Haya, muallifu alkitab anasema arif alibadati, alibadata, elezea maana ya ibada. Sawa, eh? Maswali na majibu ya msingi sana katika kitabu hiki cha fiqh. Arif alibada, elezea ibada maana yake ni nini? Anasema kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ibada ni kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda, wa yardahu, na anakiridhia, minal aqwali, kuanzia kauli, wal af'ali, sawa sawa, na vitendo, sawa sawa, maana matendo, wal a'mali, na amali, adh-dhahirati, ambazo amali hizo ni za wazi zinazoonekana, wal batinati, na za siri ambazo ni za moyoni. Kwa maana kwamba akwali ukifanya, yani ukiwa unazungumza kitu, hii inahesabika ni ibada, kitu ambacho kinamridhisha Mwenyezi. Yani kitu chochote ambacho wewe unachokifanya, hiyo inahesabika regarded as ibada, hiyo inahesabika kuwa ni kama ibada. Sawa sawa. Mfano kwa nyinyi wanawake ambao mmeolewa, ukamwambia mume wako I love you. Kwa wewe mwanaume ambaye umeoa, ukamwambia mke wako I love you my wife, hile ni ibada. Unafanya kitu ambacho kinamridhisha Allah. Tunaanzia upande wa kauli, eh. Kwa minal aqwali, kuanzia kauli, ukasema tu I love you my husband, hiyo ni ibada hiyo. Sieleweka vizuri, eh? Ukamtamkia mamako mzazi maneno mazuri, mama wewe, mimi nakupenda na nakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akulinde huko mama yangu, akuhifadhi. Ukamlingania mtu, ni ibada, kauli hizo. Wal af'al, pia na vitendo. Mfano vitendo hapa tunakusudia kwa maana kwamba matendo, af'ali yani matendo tunayokusudia hapa, mfano labda umetoa uchafu barabarani, ni tendo hilo, si ndio bwana? Umefua nguo, ni matendo hayo. Na amali, tukikusudia amali, maana yake hapa tunakusudia amali, yani mfano kama kuswali, mfano kufunga, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kwenda haji, yote hii ni amali. Aldhahira, amali hizo ziwe zenye kuonekana au batina, ama ziwe ni za siri, kwa maana hazionekani. Naam. Ma hiya tahara? Anauliza hapa muulizaji ama mtunzi wa kitabu, sawa eh? Mtunzi wa kitabu yeye anauliza, anasema nini maana ya tahara? Nafikiri tulishawahi kusikia hili neno tahara, tahara. Sasa anauliza ni nini maana ya tahara? Ni nini maana ya tahara? Anasema tahara rafu lhadath wa izalati najasa, ni kuondosha uchafu, sawa sawa, ni kuondoa uchafu na kuondoa najis. Yani hadath, nikisema hadath ni uchafu ambao unamkataza mtu kuweza kufanya ibada, mfano kama janaba, nifasi, ndio maana mtu akimaliza hedhi anasema anaenda kujitoharisha, maana yake anaondoa uchafu. Kwa hiyo tukizungumza hadath ni ule uchafu ambao ni mkubwa unaomkataza mtu kuweza kufanya nini? Kufanya ibada zake.
Mfano, huwezi kuswali ukiwa na najis, amini ukiwa na janaba, huwezi kuswali ukiwa hedhi, huwezi kuswali ukiwa nifasi. Sawa eh? Hizi zote hizi tunasema ni hadath ambayo anamzuia mtu automatically hawezi kufanya ibada. Wa izalatun najasati, sawa sawa, na kuondoa najisi, maanake uchafu ambao unaonekana, mfano labda kinyesi, si ndio inaeleweka eh? Mfano labda damu, na damu labda imedondoka katika nguo yako, unaisafisha ile, hiyo yote ni tahara eh? Mkojo umedondoka katika nguo yako ukasafisha pale, hiyo ni zinahesabika kuwa ni najasa. Kwa hiyo hadath ni ile mambo makubwa yale, mfano kama ya janaba ninayozungumzia. Ma huwa istinja'u, ni nini maana ya istinja? Istinja anasema tathiru sabilaini bilmai. Naeleweka vizuri eh? Tathiru sabilaini bilmai. Istinja ni kusafisha, sawa eh? Ni kusafisha njia mbili, kwa maana njia ya mbele na njia ya nyuma, bilmai, kwa kutumia maji. Sasa wewe kama unatumia tishu unajifanya mzungu, itakuwaje ndugu yangu? Na wewe utakuwa unafanya istinja, utakuwa unafanya nini? Maana kuna watu wanajifanya wazungu, unakuta mtu anatumia tishu, tishu yenyewe haina macho, mkono hauna macho. Inawezekana hali ikawa tofauti na wewe pia, basi hivyo hivyo ndo unachukua unaenda kuswali. Aha, jamani, tuache uzungu. Hizi tishu hizi ziwe ni kama dharura tu, yani dharura imekosekana yani, lakini kuna mtu ndo tayari kashazoea kwamba yeye hawezi kutumia, yani kushika, yani kutumia mkono wake hawezi. Hapana, hapana, isiwe hivyo bwana. Hizi tishu hizi tumia maji. Hizi tishu ziwe kwa ajili ya kufutia vitu ambavyo ni liquid. Mfano kama vile labda mafua, mtu ajifutie kupitia tishu. Lakini mtu unakuta labda ameenda bathroom anatumia tishu na anatoka anaenda kuswali. Usifanye hivyo. Huu uzungu huu tuache. Tathiru sabilaini bilmai, kwa hiyo istinja ni kile kitendo cha kusafisha njia mbili kwa kutumia maji. Ma hiya furudhul wudhu? Ma hiya furudhul wudhui? Ni zipi hizo faradhi za udhu? Sawa? Ni zipi faradhi za udhu? Mambo ya lazima katika udhu. Kwa anasema furudhul wudhui sita. Anasema kwa mujibu wa kitabu chake huyu, anasema faradhi za udhu ni zipo sita. Ya kwanza ni nia. Nia maana yake ni kuwa na malengo kwamba wewe unataka kufanya kitu fulani, eh? Sio na waitu, yale mambo ya na waitu biachana nayo. Nakuja. Okay. Dakika moja jamani eh. Okay.
Fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, Tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, tusifanye ya ghururi.
Naam, nimerejea. Okay. Tamam. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu hiki, right? Kwa mujibu wa kitabu hiki, yeye anasema faradhi za udhu zipo sita. Ya kwanza ni nia, ya pili ni kwa maana nia, katika upande wa nia hapa si lazima mtu aweze kunuia na waitu sijui atawadhau li raf'i alhadath lillahi ta'ala na nini vitu kama hivyo, sio hivyo. Nia ni mtu tu anakusudia kwamba yani kile kitendo cha mtu kuwa na malengo kwamba mimi natawadha kwa kitu fulani, natawadha kwa dhumuni ya kufanya kitu fulani, natawadha kwa ajili ya kuswali, natawadha kwa ajili labda ya kuondosha janaba, natawadha kwa ajili ya kusoma Qur'ani, yani yale madhumuni ya mtu. Anasema faradhi ya pili, jambo ambalo ni lazima pia kwa mtia udhu ni ghaslul wajhi kamila, kuosha uso wote kwa ujumla. Right? Kuosha uso wote. Aha, usioshe sehemu sehemu nyingine ikabaki. Lakini pia sehemu nyingine anasema ghaslul yadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqaini, yani fundo mbili za mikono hizi. Yeah. Sawa sawa, eh? Mirfaq. Kwa hiyo unaosha mikono miwili mpaka kwenye hivi vifundo viwili, eh? Juu ya vifundo. Usiwe chini ya vifundo, juu ya vifundo mpaka vifundo vipite, sawa eh? Hakisha vifundo hivi unaviosha vizuri kabisa. Wa mashu rasi, na sehemu nyingine ni lazima mtu asiache ni kuosha kichwa, I mean kukifuta, wiping. Mashu ni ku wipe, yani kukipangusa, sijui tunaweza tukatumia lugha hiyo, kukipangusa kichwa. Na ya tano anasema wa ghaslul qadamaini ila alka'baini, na kuosha miguu miwili mpaka kwenye fundo ama kongo mbili za miguu, fundo mbili za miguu. Ya sita anasema wataratibu. Faradhi nyingine ni ufanye sasa mpangilio, sio ukaosha mikono alafu unakuja kuosha miguu, sio kaanza miguu alafu unakuja kuosha mikono. Uwe na mpangilio. Kwa ukiosha mikono unakuja unaosha uso, unaosha mikono, unaosha hivi hivyo yani. Na nyingine anasema ma hiya nawaqidhul wudhu'i, ni mambo gani ambayo yanatengua ule udhu, yanaharibu udhu? Ni mambo gani ambayo yanaharibu udhu? Wanasema nawaqidhul wudhu'i hiya, yanayoharibu udhu ni alkhariju minas sabilaini, ni kutokwa na kitu moja katika sehemu zako mbili za haja, kalbauli, mfano katokwa na mkojo, au alghaith, ama kinyesi, waraih, ama ukatokwa na upepo. Kwa hiyo hii udhu wako automatically unakuwa umetenguka. Mtu akatokwa aidha mkojo, sawa eh? Au ghait, akatokwa na kinyesi. Kuna watu ana maradhi ama kuna hali fulani mtu anajihisi kabisa tayari ishaharibu. Waraih, ama mtu akatokwa na upepo, kwa maana kujamba kwa lugha rahisi. Hii yote inakuwa inatengua udhu. Namba mbili anasema wazawalu laqli binaumin au ghairihi, na kuondokwa na akili kwa kulala, kwa maana kutokwa na akili kwa kulala au kwa namna nyingine. Kwa inawezekana mtu pengine kazimia, akija kuzinduka huyu mtu hana udhu kwa sababu hajui kitu gani ambacho kimetokea katika mwili wake. Inawezekana pengine alijamba by that time, ama pengine kuna kinyesi kimemtoka ama nini. Kwa hiyo mtu anapotokwa na akili, aidha mtu amelala au kwa namna nyingine yoyote, muhimu tu muda ule hakuwa anajua nini kinaendelea, basi huyu anahesabika udhu wake umetoka. Lakini hapa niliweke hili jambo wazi. Endapo mtu anapokuwa labda amesinzia lakini bado anajua, mfano mtu labda yupo msikitini, kuna hii hali pia inatokea sana, mtu yupo msikitini ama pengine kwenye muhadhara sehemu, nakuta mtu kidogo amepitiwa na usingizi, lakini anasikia na ana uwezo wa kujicontrol, yani hajalala. Unakuta sababu mtu kulala unakuta hawezi kukaa, lazima atadondoka tu, si ndio? Lakini mtu ana uwezo, yani ametulia hivi, lakini amesinzia fulani, akili ipo, anajua kinachoendelea pale, nini kinaendelea. Huyu mtu wanachuoni wamekuja kusema kwamba bado hukumu ya udhu bado ipo, maadamu anajua kinachoendelea pale ni nini. Lakini kama hajui kinachoendelea, manake unakuja kumshtua, yani tayari, yani mate yashamdondoka mengi tu, huyu aende akatie udhu mwingine. Yeah. Kwa hiyo na ndio hivyo hivyo, hata kama utakuwa nyumbani kwako, ndani kwako umetia udhu, unasema unasubiria muda wa swala kwa kupitia usingizi, lakini bado unajua kinachoendelea, hujalala ile moja kwa moja, unasikia labda kama ulifungulia Qur'ani unaisikia, mtu akifungua mlango unasikia, lakini tu na hali fulani ya umegubikwa na usingizi, lakini hujalala moja kwa moja, udhu wako bado upo. Lakini kama umelala moja kwa moja, nenda katawadhe. Lakini pia kuna swali lingine mtu anaweza kauliza hapa, je, ustadhi, nikiwa nimejamba mara kwanza nimetia udhu alafu nikajamba ama si kujamba ni lugha rahisi, yani nikafat, sawa eh? Je, itatakiwa niende chooni nikaoshe tupu zangu mbili ama hakuna haja? Hakuna haja ya kwenda kuosha, isipokuwa utachotakiwa ni kurenew udhu wako, utakiwa ni kurenew udhu wako. Ila mfano umehisi kabisa kitu kimekutoka, labda mkojo umekutoka au nini, nenda chooni, nenda kajisafishe na usafishe sehemu iliyodondokea mkojo ama hicho kinyesi, na ikiwezekana ni vizuri kubadilisha kabisa nguo. Haya, ingine nasema masul farji bibatinil kafi, na kujigusa ama kugusa tupu kwa kutumia tumbo la nini, bibatini, yani kutumia tumbo la kiganja ile, Yani tumbo la kiganja, sehemu yako ya kiganja ukagusa utupu wako, wanasema kwamba udhu wako umetoka. Lakini katika hili pia kuna ikhtilafu za wanawachuoni. Baadhi wanasema kama mtu atajigusa kwa bila ya kufanya matamanio, yani akajigusa katika hali ya kutotamani, mfano mtu anajipaka mafuta labda akagusa sehemu ya ngozi ya juu ile, kawa anajipaka mafuta, maana katika kujipaka mafuta unajua tena utajipaka huku na nini, hajaingiza ndani ya, akawa anapitisha kwa juu labda mafuta ama labda mgongoni, akaenda mpaka nyuma kwake, akawa anajipaka mafuta. Hii kama hajajigusa katika hali ya matamanio hakuna tatizo. Au pengine wewe mwanamke unampaka mume wako mafuta ukamgusa nyuma yake, si katika hali ya matamanio, wengine wanasema sawa, udhu wake bado upo. Wengine wanasema ni bora akatawadhe kwa sababu ameshika tupu, tupu ni tupu tu. Na kwa hiyo ni swala ambalo lenye ikhtilafu kidogo. Walamsu jasadi almar'ati alajnabiyya, lakini pia kugusa nini tusema jasadi almar'ati alajnabiyya, kugusa mwili wa mwanamke ambaye ni wa kando, yani mwanamke ambaye ana, kama we ni mwanaume basi unaweza ukamuoa huyo mwanamke, Kugusa tupu ya, I mean, kugusa nini? Kugusa mwili wake, basi inahesabika kuwa ni udhu wako umeharibika. Lakini katika kugusa hapa inawezekana watu wapo sokoni, sawa? Yaani watu wapo sokoni, labda let's say mwanaume ndo amekwenda kununua nyanya pale, anampa pesa, amepokea pesa, bahati mbaya akamgusa kiganja chake katika kupeana pesa, je, udhu wake umetenguka? Endapo huyu mtu atakuwa amemgusa yule kwa bahati mbaya, kwa sababu la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat, yani Allah hakuandikii madhambi kwa kile ambacho hukukitarajia kukifanya, umekifanya kwa bahati mbaya tuseme. Anakuandikia makosa kile ambacho umekikusudia kukifanya. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala amefuta hukumu ya kuandikia madhambi waja wangu ambao wanafanya makosa kwa kusahau, kwa kukosea ama kwa kutezwa nguvu. Kwa hiyo kama amefanya kwa kukosea, manake hajatarajia, manake ni moment inakuwa sawa. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo mengine kuna ikhtilatat, yani lazima wewe upite sehemu ambayo wanapita wanawake na wanaume. Mfano wale ambao pengine wanatokea Dar es Salaam watakuwa wanajua kwenye daladala. Ukhti yangu hapa nani, Binti Sadi, kama unatokea Tanzania, lakini pia Aisha Abdallah, wewe pia unatokea Tanzania, nafikiri mnaelewa hali ya usafiri wa Dar es Salaam. Kwa unakuta labda umetia udhu wako wewe mwanamke unakwenda kazini, lakini mule katika daladala, katika mpishano ule lazima ugusane na wanaume. Kwa hiyo kwa format hii sio kwamba udhu wako utaharibika, udhu wako bado utaendelea kubaki kuwa sawa as long as hujagusana naye katika mazingira ya kitamanio. Haya yote haya naelezea, kama mtu atakuwa ameyafanya katika mazingira ya kimatamanio, hapo ni sawa. Lakini umefanya tu kwamba yani mmegusana katika hali ya dharura, hakuna namna nyingine, wote magari yote, unajua Dar es Salaam Tanzania hakuna level city, eh? Watu mnakaa mpaka mlangoni, watu mnasimamiana kwenye miguu. Naelewa sana adha ya usafiri Dar es Salaam Tanzania, ukitoka Kimara kwenda Mbezi, ukitoka Kimara kwenda Ubungo, sijui Kimara kwenda sijui Mbagala kwenda Kariakoo, usafiri wake ni hali ya juu hovyo kabisa. Kwa moment kama ile inakuwa ni ngumu, udhu wako bado still unakuwa upo okay. Naam. Ma huwa tayammum? Nini maana ya kutayammamu? Nini maana ya tayammum? Sawa? Nini maana ya tayammum? Nasema mashul wajhi wal yadaini, ni kuosha uso na mikono miwili. Sawa eh? Biturabin sorry, sio kuosha, mashu ni kufuta, kwa sababu kuosha kitu unakiosha ukitumia maji, ni kuwipe, yani mashu wiping, yani ni kuwipe, si ni wiping. Maana yake tafsiri yake ni ya Kiswahili ni kufuta eh? Nikisema kufuta nipo sawa eh? Yani una wipe, yani unafuta, sawa. Kwa hiyo unafuta uso wako kwa uso wako na mikono yako ya daini biturabin, kwa kutumia vumbi, na sio vumbi tena ujipake uso kwamba mwili wako wote uwe vumbi tu tupu. Maana kuna wengine kidogo katika kufahamu vitu na kuvitafsiri wanatafsiri tofauti kabisa. Mtu unaweza ukamwambia kwamba kufuta uso na mikono miwili kwa kutumia vumbi ama mchanga, basi anaweza akajitundika michanga mwili mzima, sawa eh? Kwa hiyo isiwe hivyo. Kwa hiyo ni mashul wajhi wal yadaini, ni kuosha mikono miwili, I mean kufuta uso na mikono miwili biturabin, kwa kutumia nini? Biturabin, kwa kutumia udongo ama mchanga ama vumbi, vyovyote ni vumbi, tuseme vumbi. Badala minal wudhui, badala ya kutia udhu, au alghusli, ama kwa kuoga kwa ajili ya kutoa janaba na kadhalika, sawa eh? Badala minal wudhui, badala ya kutia udhu au kuoga.
Kwa hiyo hebu tuangalie jinsi ya kutayamam hapa kidogo, nielezee jinsi ya kutayamam. Kwanza, cha kwanza, kutayamam kuna hatua na masharti yake. Sawa eh? Kwanza hiyo sehemu uhakikishe kwamba hakuna maji. Sawa eh? Hiyo sehemu uhakikishe hakuna maji kweli. Yaani usiwe unatayamam alafu hiyo sehemu pengine maji yapo hapo kwa jirani, wewe unaona aibu kwenda kuomba maji. Hapana. Kutayamam kuna masharti yake. Sharti kuu la kutayamam, cha kwanza ujue kwamba yani hiyo sehemu hakuna maji, kwa maana kukosekana kwa maji. Mtu awe katika hali ambayo hana maji kabisa ya kutosha kwa ajili ya kufanya udhu au kuoga janaba, na hayapatikani karibu, inawezekana ni umbali mrefu sana. Sawa sawa eh? Lakini pia namna sharti lingine la mtu mpaka anatayamam ni kushindwa kuyatumia maji. Mfano kuna dharura zingine za kimwili. Mfano kama mtu unakuta mgonjwa anaogopa kutumia maji, kwamba akitumia maji inawezekana kukaongeza ugonjwa, ama pengine kunaweza kukachelewesha kupona ule ugonjwa. Yani kuna maradhi mengine unaambiwa mtu hutakiwi kugusa maji ndani ya wiki. Sawa eh? Yapo hayo maradhi. Sawa sawa. Ama pengine unakuta kuna mtu akigusa maji anapata madhara, labda kuna watu wanaumwa hayo maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hayo maradhi. Kwa hiyo yote inaweza kujulikana kama daktari atakuwa ameweza kuthibitisha. Maana usijitakie tu kwamba wewe unahisi hali fulani kwamba mimi nikigusa maji najisikia hivi, mpaka daktari athibitishe kwamba wewe ukigusa maji utapata madhara eh? Lakini pia mtu anaweza akafanya tayammum endapo anapo yani maji yale yanahitajika kutumika kwa matumizi mengine, yani maji ni machache sana na anahitajika kutumika kwa matumizi mengine. Pengine tukiyatumia kwenye kutawadha, kunywa tutakuwa hatunywi, kula tutakuwa hatuli, na maji yapo mbali, pengine maji yamebaki kidogo, hayo tukitawadha na muda wa swala umefika, tutashindwa kula, tutashindwa kunywa. Si inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kama itasababisha na hali kama hiyo itasababisha hatari ya watu kupoteza maisha na kadhalika, mtu anaweza akafanya nini? Akatayamam. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ni lazima mtu ajue kwamba yani kutayamam peke yake hivi hivi haichukuliwi tu kwamba kimasihara masihara. Sasa hivi lakini mpaka mtu anatayamam ndani mazingira magumu sana. Sasa hivi maji tunaishi nayo kila sehemu, tuna makopo, tuna machupa. Hii kwa zamani mtu anasafiri umbali mrefu, anasafiri kwa kutembea. Sasa hivi tunatumia magari, sasa hivi mandege, mabajaji, makuta, sijui manini yapo kibao. Kwa hiyo ni ngumu kidogo, lakini inawezekana mtu akiafikia katika hali kama hiyo eh? Lakini pia mfano mtu anahofia baridi kali kwamba endapo atakapokuwa ameshika maji, akitumia maji labda maji ya baridi ama na nini, kwamba pale hakuna namna nyingine ya kuweza kuchemsha maji, sawa eh? Kwa anahisi kwamba nikitumia maji ya baridi na hali hii ya hali ya hewa, inawezekana hali yangu ikawa kidogo ni hali ngumu. Mtu huyu pia anaruhusiwa kuweza kufanya tayammum, sawa sawa eh? Na sasa tumetazama masharti, hebu twende tukatazame kwa maana kwamba tumetazama masharti makuu ya kutayammam. Twende tukatazame sasa masharti ya kuswihi huko kutayammam, kwa maana kwamba shurutu tayammum. Kwanza, cha kwanza mtu anatakiwa awe na nia, sawa sawa eh? Kwa hiyo manake haya ni mambo ya lazima, ama tunaweza tukasema pia faradhi za kutayammam. Mtu ni lazima awe na nia, kama tulivyosema kule, nia si lazima iweze kutamkwa. Mtu anatakiwa tu kutia nia moyoni kwamba anatayamam kwa ajili ya nini? Kuondosha hadath au pengine kuruhusiwa kuswali na kadhalika, ndio eh? Kwa hiyo awe na nia, lakini pia sehemu ambayo huo udongo ambao anatakiwa nilia utumie ama mchanga au vumbi, hiyo ardhi iwe tahara, sio sehemu pengine kuna mavi ya ng'ombe, mbuzi, nini, kwa unakwenda tunajipaka vumbi. Hapana, ardhi ambayo anataka kuitumia iwe tahara. Kwa maana yake tayammamu inapaswa kufanyika kwa kutumia vumbi ama mchanga ambao ni msafi, sawa sawa, eh? Ambao haujanajisika, that is not impurity, that is not pure, I mean impurified, sawa eh? Lakini sehemu ya pili ni kuondoa najisi kwanza. Mfano, ikiwa mtu ana najisi mwilini, sawa eh? Mfano kwenye nguo zake, ni lazima kwanza ile najisi aweze kuiondoa kabla ya kuanza kutayamam, na tunajua namna ya kuondoa najisi endapo kama maji hakuna. Inshallah nitakuja nilielezee ile. Kwa hiyo lazima mtu aondoe kwanza najisi kabla ya kuanza kufanya ile tayammum. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mtu anatakiwa atayammam, lakini ahakikishe kwamba ameondoa ile najisi. Mfano kama amekwenda kujisaidia ajisafishe vizuri. Aha. Lakini mtu asianze kutayamam mpaka, sawa eh, awe na yakini kwamba haya mazingira maji hakuna. Na mtu pia anatakiwa tayamam pale tu unapoingia wakati wa swala, sawa sawa eh? Maanake tayammum ya swala ya faradhi lazima ifanyike baada ya kuingia kwa wakati wa swala. Mfano al-asr anaweza akatayamam by that time, sawa sawa eh? Kwa sababu hii inachukulika ni kama tahara ya dharura, yani hakuna namna. Kwa hiyo usitayamam, usiseme tayammum niliyoifanya saa 6 nitakuja niitumie magharibi hiyo hiyo. Maji yanafaa kama umetia udhu saa 7 labda salatu dhuhuri, unaweza kutumia hata salatu al-asri ama magharib, inafaa. Lakini tayammum haitakiwi, unatakiwa utumie maji yale yale, amini utumie kwa maana utayammum kwa wakati wa swala husika, sawa sawa eh? Naam. Sasa jinsi ya kutawadha ama kufanya tayammum mpaka kutawadha, kutayammum, hatua ya kwanza unatakiwa uwe na nia, sawa sawa eh? I mean, sio nia. Hatua ya kwanza unatakiwa uweze kufanya nini? Kusema nia hiyo, ambayo hatua ya pili ni unasema bismillah, alafu hatua ya tatu unapiga kwa mkono wako wa kwanza, sawa sawa eh? Na namna ya kupiga hapa ni unapiga vitanga vyako vya mikono, kwa maana viganja vyako mara tatu eh? Sawa sawa. Alafu kwa maana kunapiga juu ya ile ardhi safi au sehemu yenye vumbi, unapiga kidogo kwa nguvu, sawa eh? Kiasi cha kutosha kuchukua vumbi kidogo. Kwa pap. Sawa eh? Unahakikisha mkono wako kidogo umekuja na vumbi fulani, sawa. Halafu baada ya hapo unapaka uso. Kwa hiyo unapuliza, unaukung'uta, sio ujipake usoni uonekane kama kinyago. Kuna mtu anaita, sawa sawa eh? Yaani usijipake mavumbi ikawa unapuliza lile, unapuliza sawa sawa eh? Unapuliza ama unakung'uta. Unaweza ukafanya hivi, unakung'uta sawa sawa eh? Vile viganja vyako vya mikono mara moja, sawa, unapuliza hivi, sawa eh? Halafu ukishamaliza hapo, unachofanya ni kupaka mikono, kwa maana kwamba unapakaza mkono wa kulia kwa kutumia kiganja cha mkono wa kushoto, sawa eh? Unaanzia kwenye viganja hadi kwenye viwiko vya mikono, sawa. Kisha unafanya hivyo hivyo kwa mkono wa kushoto, pakaza mkono wa kushoto kwa kutumia kiganja cha mkono wa kulia kama ulivyofanya. Halafu ukishamaliza hapo unafanya nini? Ukishamaliza hapo unachokifanya baada ya kupuliza unapaka mikono. Baada ya hapo ni kwamba kwanza, kabla ya kuendelea, ni lazima mtu ajue tayammum haifanywi mara tatu kama udhu, sawa sawa. Kwa hiyo linapigwa pigo moja kwa ajili ya uso na mikono, au pigo moja kwa uso na pigo jingine kwa mikono kulingana na mafundisho ambayo yanayofuata, sawa sawa eh? Kwa hiyo mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba pigo moja tu kwa uso na mikono. Kwa hiyo unapiga pap, futa, alafu unamalizia na mikono, sawa sawa eh? Naam. Kwa hiyo unaosha uso, unaosha na mikono yako, umemaliza. Naam. Kwa hiyo ndiyo namna ya kuweza kutayamam na masharti yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Kam salatu tajibu ala almuslim fil yawmi wal lailati wa kam rakaatiha? Ni swala ngapi ambazo ni wajibu kwa Muislamu na idadi zake ni zipi?
As-salatu al-mafrudha ala al-muslim khamsun, sala ambazo ni lazima kwa Muislamu ni tano. Hiyo nazo ni fajr ambazo ni rakaa mbili, dhuhuri rakaa mbili, arba rakaa mbili, asri dhuhuri na rakaa nne na asri rakaa nne pamoja na maghribi rakaa tatu, isha ni rakaa nne. Ma hiya shurutu salah? Sharti za sala ni shurutu sala ni kuwa Muislamu, wal aqli, kuwa na akili, watamyiz, kuwa na uwezo wa kuweza kupambanua hii ni rakaa ngapi, hii ni rakaa ipi, hii ni rakaa ipi, na hapa natakiwa nifanye nini. Wa rafu alhadath, mtu aweze kuwa na yani aweze kuondosha uchafu ambao upo katika mwili wake ama katika nguo. Wa izalat najasa, kuondosha najisi ambayo ipo mwilini ama kwenye nguo. Wa satrul aura, sawa, na kustiri uchi wake ama tupu. Wa dukhulul waqti, wakati uweze kuingia. Siswali swala alfajiri ukaswali saa 9 usiku, subirie mpaka iweze kuingia. Wastiqbali alqibla, na kuingia qibla, kwa maana na kuelekea qibla. Ma hiya arkanu sala? Arkanu salat arbaa. Ni ngapi nguzo za swala? Kwa anasema nguzo za swala ni nne. Arkanu sala arbaa, nguzo za swala ni nne. Ya kwanza nia. Ya pili walqiyamu lilqadir, na kusimama kwa yule mwenye uwezo. Takbiratul ihram, na kutoa takbiratul ihram. Wa qira'atil fatiha, na kusoma suratul Fatiha, sawa. Warukui, kurukuu, waraf'a min arrukui, kunyanyuka kutoka katika rukui. Wasujud, kusujudu. Waljulusi baina sajidaini, na kukaa kati ya sajida mbili. Watamanina fi jamii al-af'ali, na kutulizana katika hivyo vitendo vyote. Watashahud al-akhiri, kutoa tashahud al-akhir. Waljulusi fihi, na kuweza kukaa kwa kutulia vizuri kabisa hapo. Wassalatu ala nabii, kumsalia Mtume sallama. Wassalam, kutoa salam. Wa tartibu al-arkan, na kupangilia hizo nguzo. Naam. Madha naqulu fi tashahudi, tunasema nini tukiwa katika tashahudi? Kwa tutasema attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama. Na wacha nirudie tena hii, attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo tunasema kwamba tunachotakiwa kukisema tukiwa katika sajida. Tukiwa katika sajida ni vyema, I mean, tukiwa katika tashahudi ni vyema kuweza kufanya nini? Kusoma hiyo. Na hii ni moja katika sehemu za kukamilika hiyo ibada ya swala. Yani katika tashahudi ni vyema mtu akaweza kuyanena na kuyasema hayo maneno. Naam, taib, maana yake ni nini? Maana ya hizi, I mean, haya maneno ni nini? Ni vyema mtu pia anapokuwa anajifunza akajua maana yake inakusudiwa nini. Anapokuwa anasoma kitu fulani ajue hiki kinakusudia hivi na hiki kinakusudia hivi. Attahiyatu lillah, attahiyatu lilmubarakatu salawatu tayyibat. Sawa eh? Lillahi, sifa zote na utukufu. Attahiyatu almubarakatu, As-salawatu at-tayyibatu lillahi. Attahiyatu, sifa zote, almubarakatu, sawa sawa, eh? Baraka zote, kwa maana sifa zote za utukufu, almubarakat, baraka zote, as-salawat, sala zote, at-tayyibat, sawa sawa, na matendo mema yote, lillahi, ni kwa ajili ya Allah, ama yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nimeeleweka hapo eh? Kwa hiyo attahiyatu, sifa zote za utukufu, almubarakatu, baraka zote, as-salawatu, sawa sawa, sala zote, at-tayyibatu, na matendo mazuri ya mamema yote, nini? Lillahi, ni kwa ajili ya Allah, ni ya Allah. Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu yako ewe nabii wa Allah na rehma za Allah, sawa sawa eh? Na baraka zake. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, sawa sawa eh? Amani pia iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihina, na waja wote wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema ama waliowema, waliobora, sawa sawa eh? Kwa hiyo amani iwe juu yetu na waja wote wa Allah ambao waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allahu, sawa sawa eh? Nashuhudia ama nakiri ya kwamba hakuna ama hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammadi mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, kaifa nusalli ala Muhammadin ala nabii baada tashahudi, ne tunamsalia vipi mtume sallallahu alayhi wasallam? Sawa sawa eh? Ehe, tunamsalia vipi mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hii kusema Allahumma salli, ama katika hiyo tashahudi hiyo tunamsalia vipi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Na hii nyingine anasema nyingine, kwa lugha nyingine hii inaitwa ni durudi Ibrahimia, yani am salatu Ibrahimia, durudi Ibrahimia, yani dua ya Nabii Ibrahim eh? Lakini hapa pia tunailinki ni kama sala ala nabii sallallahu alayhi wasallam katika hii tashahudi. Kwa hiyo tutasemaje? Tutasema Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah. Kwanza ngoja nisome kwa Kiarabu chake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Haya, asema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, msalie mtume wetu Muhammadi, sawa sawa eh? Wa ala ali Muhammadi, na jamaa zake, yani familia ya Muhammadi, sawa eh? Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, kama ulivyomsalia Nabii Ibrahim alayhi salam na familia yake ama na jamaa zake Nabii Ibrahim alayhi salam. Wabarik ala Muhammadin, na mbariki mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ala ali Muhammadin, na jamaa zake ama familia yake mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki nabii wetu Ibrahim alayhi salam, wa ala ali Ibrahima, Na familia ama jamaa zake, jamaa wa Nabii Ibrahim alayhi salam, fil alamina, katika ulimwengu wote huu, innaka hamidun majid, hakika wewe ni mwenye kusifiwa na ni mtukufu. Kwa hiyo ndio tafsiri ya salatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Ma hiya mubtilatu salati, ni vitu gani ambavyo vinaharibu swala? Mubtilati sala, vinavyoharibu swala ni al-aklu, kula, au shurbu amdan, kula au kunywa kwa maksudi. Yani mtu yupo katika swala lakini akawa anakunywa, anakienda kwenye, anainama kidogo, anapiga maji afu anarudi, hiyo ni haitakiwi. Lakini mtu yupo kwenye swala labda anakula, anatafuna Big G, anatafuna labda pipi, afanya nini, haitakiwi. Walkalamu amdan, na kuzungumza kwa makusudi. Yani mtu akawa anazungumza, hii sala yako inakuwa ni batil. Yani mfano mtu labda amekuja amekugongea ndani, wewe unaswali afu mtu amekuja amekugongea, Salma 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 Salma, kwambia naswali. Hapana. Kama njia rahisi ya mtu kumwashiria kama wewe unaswali, unaweza ukaongeza sauti juu ya kile unachokisoma. Mfano upo labda kwenye kusimama, kwa unasoma suratul Fatiha, utasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, kwa ajili ya kumpa ishara. Ama unaweza ukasema zile takbira kwa sauti, Allahu akbar, manake kumwashiria kwamba ajue wewe unaswali. Lakini kama ataendelea kupiga kelele zaidi, pengine kuna dharura, unaweza ukaacha swala ukaenda kusikiliza, alafu ukarudia swala, kwa sababu kurudia swala si haramu. Inawezekana na kuitia jambo la dharura, kuna mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo kuzungumza katika swala hakutakiwi. Kama kuna mtu ana dharura, amegonga mlango mpaka anakuvunja, anakutolea, yani tunasema kwamba anakutoa katika nini? Katika focus ya swala, basi wewe hapo unatakiwa uweze kuacha swala. Unaweza ukaenda kuzungumza naye, umsikilize, umwambie nisubiri hapa. Lakini kama unaweza ukaendelea na swala, unaweza ukaendelea. Kuna wengine pengine ni mfanya biashara tu, kafunga kidogo pale, wateja wanagonga nje, kwa hiyo unaweza ukaswali alafu kaenda. Na lakini sio kuambia jamani naswali alafu kaendelea na swala, hiyo swala inakuwa haikubaliki. Haya, wal harakatu kathiratun amdan, na kufanya yani kuhangaika hangaika sana katika swala kwa hali ya makusudi. Yani mtu anahangaika, mara kajikuna huku sehemu hapa washi, mara kajishika hapa, mara kafanya nini, kaweka mtandio vizuri, mtandio umekaa vizuri ama hijabu yake imekaa vizuri, lakini mara atainyanyua hivi, mara ajifunge tena. Kuna mtu anajifunga ushungi kwenye swala, sawa? Kwa hiyo jiandae kabla ya swala, usije ukaharibu swala yako. Hivi vitu vinabatilisha swala yako. Kwa hiyo kuwa na harakati nyingi, kucheza cheza sana, mara umeenda mbele, mara umerudi nyuma, mara umegeuza shingo. Wataruku shartin au rukn min as-salati amdan, na kuacha sharti ama nguzo katika sala ambayo kaacha kwa maksudi, hii pia inaharibu swala yako. Wantiqasu udhu, na kutoka mtu na udhu ndani ya swala yake, akatoka na udhu, huyu mtu sala yake inakuwa ni batil, imeharibika, anatakiwa aende akairudie tena. Kwa hiyo usiendelee na swala kama umejihisi kwamba tayari umetokwa na udhu. Kuna mwingine, kuna muda sheitani akutia wasiwasi, unajihisi kama umetokwa na upepo hivi, kama hauna 100% sure, hauna uhakika 100% kwamba mimi nimejamba au vipi. Kama hauna uhakika, sheitani muda mwingine anakuja kukupuliza katika nyuma yako, anakuja kukupuliza ili kukutia wasiwasi ya kuharibia swala. Kwa kama unaona kabisa sijajamba ama sijatokwa na upepo, you sure sijatokwa na upepo, isipokuwa ni kama dhana tu, endelea na swala. Tamam. Ma huwa taarifu zaka, nini maana ya zaka? Asema haqu, nini maana ya zaka? Anasema zaka, anasema haqqun wajibun, hiyo ni haki ya wajibu, fil mali, katika mali, yu'ta li ta'ifatin makhsusa, ambapo linapewa kundi maalum, yani kundi maalumu ndo linapewa hiyo zaka, fi wakti makhsus, kwa wakati ambao ni khas ama ni maalum. Kwa hiyo inapewa kundi maalum kwa wakati maalum. Ma huwa taarifu saum, nini maana ya saum?
Anasema al-imsaku anil muftirat, saumu anasema maana yake ni kujizuia kutokana na vitu ambavyo vinakufungulisha, yani vinakufanya ule, min tulu'i alfajiri, kuanzia asubuhi, yani yake inavyochomoza asubuhi, ila ghurubi shamsi maa ania, mpaka inapofika jioni mtu akiwa na nia ya kufanya nini? Kufunga. Na ma huwa taarifu alhajj? Ni nini maana ya haji? Anasema qasdu Makkah li adai amali alhajj, ni kukusudia kwenda katika mji wa Makka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kitendo cha kwenda Makka peke yake sio kwamba ndio umekwenda hija. Kukusudia mimi naenda Makka na ukaenda ukafanya yale yanayotakiwa katika ile hija, hapo ndio inakuwa umehesabika kwamba wewe umekwenda kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya haji. Sawa eh? Kwa hiyo hayo ndio ambayo insha Allahu Taala tumeona tuweze kuwafundisha katika kitabu hiki cha fiqh, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki na awajalie kila lenye kheri. Naomba sikilizeni vizuri hili somo, insha Allah nitakuja kulitolea zoezi baada ya zoezi langu lile nililolitoa katika grupu. Nafikiri wale ambao wamehudhuria darasa la jana watakuwa wamefahamu. Kwa hiyo likishaisha lile zoezi insha Allah nitakuja tena nitoe zoezi la fiqh. Kwa hiyo zoezi la fiqh pia itakuja tena kwa mfumo ule ule. Kwa hiyo nitaomba watu waweze kupractice wajue pia, lakini pia nitakuja nitoe zoezi la watu waanze kujifunza kuandika biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kadri siku zinavyozidi kwenda kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, kama kuna mtu yeyote mwenye swali naomba aulize, lakini kama hatuna basi tuweze kutamatisha hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu mwenye swali aweze kuuliza, kama hakuna mwenye swali basi tuweze kuishia hapa. Nafikiri ukimya inaonyesha kwamba tumeelewana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutubariki. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wepesi kwa kila kitu ambacho tunachokifanya chenye kumridhisha yeye, na hatufanyi haya kwa kujionyesha, tunafanya kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi miili yetu ni dhaifu sana, hatuwezi kuhimili adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana tunakusanyika katika sehemu hizi zenye kheri kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, kutaka pepo ya Allah, kutaka huruma ya Allah. Tumuomba Allah atufanyie mambo yetu mepesi sisi ambao tunatafuta riziki kwa ajili ya familia zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arahisishe na aondoshe mabalaa na mitihani katika kazi zetu. Kwa watu wenye maradhi, basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapa shifa juu ya maradhi yao. Kwa watu ambao wanahangaika, wanamwomba Allah kila siku, ya Rabbi, as long as wanakuomba kitu ambacho ni cha kheri kwao, basi tunakuomba wewe kwa rehma zako, kwa sababu wewe ndiye mwenye huruma, wewe ndiye mwenye upendo, wewe ndiye mwenye kuhurumia waja wako, wewe ndiye mwenye kujua ndani tabu ambazo wanazozipitia waja wako. Tunakuomba ya Rabbi, watatulie na tutatulie sote matatizo yetu biaunihi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuishi kwa tahadhari, tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia. Ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake